Song after song. Ameamua kutembea na Seventh Heaven Production akagrow, and right now I'm pleased to see that the man, the guy you love, the guy mwenye God anamtumia sana in this season, the guy mwenye yani amekuwa faithful na mantle yake is Guardian Angel. Everybody wapi makofi ya Guardian Angel. And right now, Boomplay is here to launch the album exclusively. Tafadhali watu wangu, if you want to enjoy the experience of the Victory album, watu wangu, ingia kwa Boomplay right now na utapata ngoma zake 10 amazing. Guardian Angel, wapi makofi ya Guardian Angel? Lion Jima na Gwanso. And namuona hapo with his beautiful wife Esther. Wapi makofi ya Esther tafadhali?
Bro, Guardian.
So right now,
Kuna msee ako nyuma yako alikuwa
DJ unaweza katunga ngoma tu kiasi, mpige mapicha kiasi, and then to invite Guardian hapa, and I'm telling you it's going to be an amazing experience. My DJ.
Bro, tumalize. Wewe simu.
Sawa. Wewe sasa umeziba yangu, songeka hapo tu vizuri. Thank you.
Beti nipatie hapo.
Kwa wapi? Yeah. Yeah. Yeah.
Ama nikuje
Hizi vitu zangu ni delicate tafadhali.
Tuko sawa? Kuja kidogo. Nataka tu kuuma narudi, haina shida. Kuumisha narudi.
Kioko, songea udem kwa.
Eka mkono hapo hivi.
Kioko wewe pia unamweka kwa shoti yangu.
Uko ndani? Uko sawa saa hii?
Kila siku unaekaka simu yako kwa shoti yangu leo. Leo tutapata.
Nitakupeleka kitu bro, okay. Uniwezi.
Wewe mko sawa?
Uko sawa? Kila mtu ako ready? Hizo simu silent basi.
Weka success silent, weka success silent. All right.
Haya, tu roll.
3 2 1. Twende.
Kioko.
Guardian, how are you this day that you're launching your second album?
Yeah. Salama jamaa, nashukuru. It's good to see you guys. Yes, I look you guys.
Congratulations on your new album.
Asante. Oh, thank you.
How is the feeling?
I am very excited. It's been a journey, and today is a D-Day, and I'm super, super excited.
Mbona ukaamua kui-launch album yako siku ya leo, bro?
Kwa sababu imekuwa journey. It's been a long time working on the album. Siku ya leo it's because ni album ambayo tumepartner pia na Boomplay. Kwa hiyo kwa sababu pia albums mingi zinareleasiwa, ikawa kwamba siku ya leo ndo angalau nzuri iko open so that we don't collide the projects. Yeah.
What's so special this season? Album nyingi zimekuwa zikidrop sana.
Pia tuna njaa jamaa, tuna njaa yani kwamba hatujakuwa watu wajakuwa wakifanya projects, unajua. Kwa hiyo sasa kwa sababu pamefunguka, ni kama yani kuku wamefunguliwa, wamesetiwa free, naweza kusema, because most people I believe have been desiring to work, and also the COVID season ilitufungia ndani, kwa hiyo ikatusaidia kubuild work, unajua. Kwa hiyo sasa vile pamefunguliwa ikawa sasa ndo zitoke. Yeah.
Victory the album. What's victorious about the album?
What's victorious about the album is that the fact that I'm able to see all of you guys here today is because tumeshinda. Unajua? Tumeshindana na janga jamaa. Tumeshindana na hali yote ambayo imekuwepo, hakuna kazi. Wengine wenu, most of you I believe mmeshika hizi kamera leo as a result of COVID.
Kweli.
Kwamba mligundua haya, kumbe tunaweza shika kamera na ikawa ndo kazi, unajua? Kwa hiyo ndo tuwe alive leo. Tumeshinda. We're all victorious. So we're all here. I believe every one of us has a reason to thank God ya kwamba tumeshinda na tuko hapa siku ya leo.
So Guardian, kumekuwa na tetesi kwamba gospel industry imekufa, like iko dead.
Na wewe kama msanii umebobea katika gospel industry, nini na keep going, na do you believe that the gospel industry is dead?
What I love to put clear, I've said it and I'll just say it again here, is that we don't have a gospel industry, okay? We have a music industry in Kenya. We don't have a gospel industry, because an industry is where products are able to be made, then guys sell the product, and it's able to sustain the people who are working in the body, okay, in an industry. But as gospel, we can't say that we are funded fully by the church, because even the revenue, because even the projects that we do, we don't get it from the church. You understand? So we just have a music industry that has gospel musicians in it. I don't know kama tunaelewana kufikia hapo. Kwa hiyo hatujakuwa na gospel industry. Tutakuwa na gospel industry siku ile studio zitakuwa kwa kanisa ama zimesetiwa na kanisa. Una understand? Tunatoa miziki yetu, tunaiuza kwa kanisa. Yani fully nikitaka kukuwa na event, the only sponsors I need are from the church. That now will be a gospel. But even the money, we get it from outside. You understand? In fact, most of the money we get it from outside. The only thing we do is build the gospel as Christians, but all the money that we get in terms of revenue, hatuzipati kwa companies za gospel.
Okay, let me refer to an interview ulifanya na Plug TV.
Yeah.
Ukazungumzia the rot in the gospel industry. What do you have to say about that? Because ulizungumzia the gospel industry kuoza, na sasa hivi unasema hakuna gospel industry.
They are gospel musicians. That's what I maintain. In my opinion, we have gospel musicians, but the industry per se is not there. If people are able to define what an industry is, then they will be able to say there's a gospel industry and there's this other industry. But for now, what I can say, we have a music industry that has gospel musicians.
Okay.
Guardian Angel,
Looking at the setup, it's very intimate. It looks like hujaalika watu wengi. What was the criteria that you used, just to invite whoever is coming today?
We love everyone. We have a small venue. We would love all our fans to come. What we are doing from here, we'll be able to have a roadshow and also a tour for the album. So we thought we just invite the few of our friends who we can be able to speak to about the album. Then from there, now we'll go to the fans where we now will be able to serve the album to the fans.
Guardian, Victory album imekuwa tofauti sana kwa sababu tukiangalia hujaweza kutengeneza mazingira, na maanisha kiki. Labda asiri ni nini?
Jamaa, mimi kiki kweli ngumu kidogo kwangu kwa sababu naamini kazi. Naamini kazi. Kizuri walisema kwamba kinajiuza tu. Unajua?
Okay.
Kama uko na content ambayo ina value na ni content nzuri, hata uhitaji kuisukuma, wataipata wenyewe, wataitafuta wenyewe, una understand? Kwa hiyo kuna wakati ambapo panahitaji kiki na msanii ambaye anahitaji kiki na kuna msanii ambaye hahitaji. Kwa hiyo kama mimi ni kama for example, nipeane tu example kwa mbio mbio, ukinipata mimi nikicheza bano utasema huyu jamaa ni wazimu, but ukipata mtu huyu akicheza ako sawa na What I'm trying to say is that kuna yule mtu akifanya kiki ipo sawa na yeye lakini mimi nikifanya itakuwa niko off.
Sawa, I see.
Sawa.
Guardian, how is it working with your wife as a manager?
How?
That's the last question, please.
Okay.
Yeah.
Ikoaje kufanya kazi na mpenzi wako kama manager wako?
Uzuri ni kwamba business wise pesa yote ni yetu to start with. Number two, because she has bought into the vision. You understand? This is someone that we're working on the same vision. Kwamba hii ni kufa kupona mimi na yeye. Unaona? Muziki yangu ikikwama anasikia kama yeye amekwama. Ikiendelea anasikia kama anaendelea. A difference ni kwamba ukiwa na mtu wa nje, wakati mwingine ukikwama anaweza tafuta msanii mwingine aendelee, si ati kwamba atabaki na wewe. Unaona?
Okay, the last one, eh?
Yeah.
Nimeongea na Ringtone akaniambia that you didn't invite him.
Okay.
Why? And tunaelewa kwamba yeye ndio the chairman of gospel industry.
Chairman.
Na ameniambia hujamuinvite.
Okay. Nitasema tu kwamba the process of also organizing an album has a lot to do, you understand? So nyinyi kwa sababu nimeweza kwa invite ni wale ningeweza kufikia through the process of inviting people and having people around. Those that I was not able to invite ni kwa sababu probably unajua ilikuwa hectic kidogo, but album iko hapo nje.
Okay, the last question.
Guardian.
Guardian, Facebook page yako tunaona ni kwamba una post vitu za watoto sana, labda Alright.
Ilihakiwa. But I don't need a Facebook account.
Yeah. Guardian, naomba uzungumze tu na mashabiki wako about the album na just invite them to watch it.
You guys go ahead and check out the album. I'm so grateful for the support. Do you want me to appreciate this woman of mine?
Yeah.
Yes.
Come here.
Asante sana.
Tunataka ya thumbnail kama hiyo.
Ila kama kweli sio yeye.
Rudia to confirm. Rudia to confirm. Deep one. Mwah. All right. Asante.
Asante sana. The reason why I'm doing that before you is because you know more, but nimesikia hapa nje watu hawataki to appreciate ama to support the women in our lives.
All right.
Hapana bwana.